Nawasalimu katika jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi nimefika hapa mbio mbio kidogo kwa sababu tu ya ratiba. Nina ratiba nyingine saa 4 kamili, ukiangalia hapo sijui zimebaki dakika ngapi, uwanja wa ndege kumpokea mgeni, lakini nilisema ni lazima nifike hapa ili nije niwasalimu, niwaone, na bado tutapata muda. Nilikuwa tumepanga niwepo hapa leo siku nzima kuanzia saa 4 mpaka saa 9, lakini basi ratiba zikabadilika ghafla jana usiku na kujikuta kwamba sitoweza kuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo naombeni radhi sana kwa hilo, lakini niwahakikishie kwamba tupo pamoja, tunawasiliana na mkurugenzi nafikiri karibu kila siku. Kwa hiyo tupo pamoja. Wakuu wa wilaya wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wiki chache zilizopita tuliitwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye alikuwa ana maagizo ya rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, na maagizo hayo yalisema kwamba wakuu wa wilaya tufanye kazi kwa karibu na makundi yote ya walemavu pamoja na walemavu binafsi, tuhakikishe tunakuwa nao karibu, tunasaidia wapate mahitaji wanayoyahitaji ambayo yapo katika uwezo wa serikali. Na akatuambia hata katika ofisi zetu tuhakikishe kwamba tunakuwa na ofisi moja kwa ajili ya walemavu kuitumia. Na sisi katika wilaya ya Temeke tumeshazungumza na manispaa, kwa hiyo utaratibu unafanyika, tutajenga ofisi ambayo inamwezesha mlemavu kufika pale kama anatumia kiti cha magurudumu. Na leo hapa nimekuja niwapongeze pia kwamba mnaweza kukusanyika na mkafanya majadiliano yanayohusu masuala muhimu kama ushirikishaji wa walemavu katika mipango ya maendeleo, katika shughuli za kujiendeleza, pamoja na kujali haki, kuhakikisha kwamba watawala wote katika ngazi zote za taifa letu, iwe mikoa, wilaya, tushuke chini mpaka kwenye kata, kwenye mitaa, tunatambua kwamba tuna wajibu wa kufanya kazi kwa karibu na walemavu na kuhakikisha kwamba tunawasaidia. Rais wetu ni mfano mmojawapo. Alitoa maagizo katika programu zake kwamba 10% ya fedha ambazo manispaa inakusanya ziwekwe katika mpango wa kukopesha wananchi, na akahakikisha kwamba lazima kundi la walemavu liwepo. Kwa hiyo katika zile 10% akasema 4 watapewa vijana, 4 watapewa kina mama, na kwa kuanzia 2 zitakuwa kwa walemavu. Haikupangwa 2 kwa kuwasahau walemavu, hapana, ni kwa sababu ya wingi wa vijana na vikundi vya kina mama. Kwa mfano, kwa mwaka wa fedha uliopita manispaa imetumia shilingi bilioni 2.9 na ushee hivi kutoa mikopo katika mpango huo, na vikundi vya kina mama vilikuwa 64 na vikundi vya vijana vilikuwa 46 na vikundi vya walemavu vilikuwa 12. Kwa hiyo ninapenda niwaambie kwamba pamoja na kwamba wakati mwingine kunakuwa na changamoto, wanajaribu kuangalia sifa hii na sifa ile, tunaomba vikundi hivyo viongezeke ili tupate changamoto ya kutafuta mipango na fedha zaidi za kuwapatia walemavu ili mjiendeleze kama kila mtu anavyopata fursa, nanyi mpate fursa pia. Na jambo moja nataka kuambia, nimeona hata katika maandishi ambayo mkurugenzi huwa ananipatia, kuna kitu kinasemwa kwamba ni cha kutoa hamasa na mwamko kwamba disability is not inability, yani kuwa mlemavu haimaanishi kwamba wewe huwezi. Bado unaweza ukawa mlemavu na ukafanya mambo kama mtu mwingine yoyote, ukaleta mafanikio kwa familia yako, kwako binafsi, na ukatoa mchango kwa taifa letu.